Hizi situations zimekufundisha kitu gani?
Zimenikuza na zimeweza kunifanya mimi nijitambue mimi ni nani, kwa wakati gani na natakiwa nifanye kitu gani. Naweza nikasema nilikuwa kama nafundishwa, napitia funzo ambalo liko kwamba okay kijana, kwamba kuna hichi na hichi, so you have to be strong. Sasa umekuwa nao unajua hichi na hichi na hichi, kwa uwezi tena ukafanya kitu chochote kikawa tofauti.
Yeah.
Yeah.
Mm.
Kuna feelings zipo Mavokali. Hapa nitakuwa kanda personal kidogo.
Okay.
Sasa sijajua hiyo yenyewe ipo kwenye mkataba, labda mkataba waliweka hicho kipengele au ni wewe mwenyewe.
Mm.
Kuna feeling kwa baadhi ya wana ambao they know you from way back, wanakujua toka chini, walikuwepo pale, walikusupport kuanzia chini na kila kitu, lakini out of nowhere wakati ngoma imefanya vizuri wakaona kama hamko na hiyo bond toka mwanzo. Feeling ya haraka haraka kwa vijana wanaona ni kama vile mwana kashatusua, kajipata, katutupa. Sasa sijajua na kwenye mkataba waliandika kwamba ukifanya vizuri inabidi wakatae wanao. Wanawezekana wakawa wana hiyo feeling, lakini I think vitu kama hizo umekutana nazo, na ndio maana pia hata issue ya mke wako na kuelewa, amini mzazi mwenzako pia hutaki kuiongea sana, lakini kwenye moja kati ya kitu ambacho alikimention kilikuwa ni kwamba baada ya mafanikio pia ni kama ulianza ni kama uka left group, afuka kama unaanza naye kumpunguza na nini, mtu ambaye pia mmetoka naye chini amekusupport.
Eh. Mm. Aka left group.
Issue ya wana kuonekana kama kuna namna hivi umewapunguza iko vipi?
Hapana, unajua naweza nikasema hapa kuna mentality ambayo haijakaa sawa. Unajua ukizungumzia Mavokali kwenye ngoma ya Mapopo, bwana, naweza nikasema yani kama ilikuwa kama I'm the lucky kid, unajua, kwa sababu ilikuwa ni sikuwahi kuishi, yani kutegemea hicho kitu kitakuja kutokea. So kimetokea na hicho kitu mtu yote anaweza asijue, lakini ni kitu ambacho kimeweza yani mtu anaweza akanitafsiri tofauti, lakini ilikuwa ni huku ukiangalia mambo haya, vitu tunaendeshana na mambo haya, nafanya nao kazi ma distributor hivi. Kwa hiyo nilikuwa ni mtu ambaye nilikuwa ni overstress, yani nilikuwa na overstress, yani nilikuwa siko normal, sipo kawaida.
Wakati huko watu wanaona goma linafanya vizuri, wanajua ni huko una enjoy, kumbe huko ni mtiti.
Ngoma nafanya kawaida, yani na enjoy kumbe. Ndio maana yani watu walikuwa mimi hawanioni. Yani ilikuwa kwamba okay, inakuwaje? Kuna vitu vilikuwa vinaendelea chini kwa chini, watu walikuwa wafahamu, lakini sio hiyo, ni waache tu hiyo mentality, lakini sio kwamba mtu maybe akianza kufanikiwa, no. Kuna muda mtu anatakiwa afanye kazi, apambane and then vitu vingine viendelee, lakini sio kwamba eti mtu unampunguza. Mimi hakuna mtu ambaye nimempunguza. Washikaji zangu ni wale wale tunawasiliana kila siku, tunaongea, tunafanyaje hivyo, lakini sio waache hizo mentality kusema kweli, kwa sababu ukiwa na mentality hiyo sasa maana yake kwamba yani sasa kijana sana anafundisha kijana kwamba ukitoboa kwamba bwana fulani atakukimbia, hizo zinakuwa ziko tofauti kusema kweli.
Mm. Mm.
Yeah.
Unapopata hatua kidogo unatakiwa ukae chini utafakari, ujue unafanyaje. Na kipindi kile palikuwa kuna miluzi mingi sana, kelele nyingi
Kelele ni nyingi.
Mm. Of course.
sana kusema kweli. Yeah, kwa hiyo lazima ukae chini, ulikuwa tulia, unawaza unafanyaje hivyo na hivyo, yeah, vitu vingine vinaendelea.
Yaani ulikuwa huwezi kutulia. Okay, nataka sasa turudi pale kwenye collab pale. Kwenye collab pale it seems like hauna collab nyingi sana.
Mhm.
Yes.
Ukiachana na remix ambayo ulifanya na Vanny Boy, ukiachana pia na wapo ambao umefanya na Jux, lakini it seems like hauna collab nyingi sana.
Mhm.
Ngoma nyingi ambazo zimetoka ni ngoma ambazo umefanya tu wewe mwenyewe. Kitu gani ambacho kipo hapo kwa Mavokali? Ni wewe mwenyewe, ni management, ni mkataba labda ulikuwa unakubana, au tu sometimes mnashindwa kupata hizo collab na wasanii wengine?
Mikataba.
Hapana, collaboration zipo, nyingine zimetoka, tumeona tumeweza kupata collaboration kubwa Bro Juma Jux, tumepata kwa Rayvanny. Na nyingine zipo ambazo nimezifanya zipo under carpet hazijatoka.
Ndio maana nasema ni sio kwamba nyingi kiivo.
Collaboration sawa, sio nyingi kihivyo, lakini na collaboration zinafika 6 ambazo hazijatoka.
Ngoja sasa, sisi hatujui mambo yako ambayo hayajatoka.
Sasa hizo hazijatoka.
Sisi tunazungumza vitu ambavyo vipo
Si naongelea kazi ambazo tayari ziko out.
Sio nyingi.
mezani.
Collaboration sio nyingi ambazo zimetoka.
Mm.
Ndio nauliza sasa, ilikuwa ni mkataba, ni management, au ni we mwenyewe kama msanii unaona kwa sasa acha niamue kupiga magoma tu mwenyewe, then labda collab zitakuja season itakayofuata?
Why is that?
Hamna, kuna wasanii wengine nilikuwa tayari ushakubaliana nao kufanya collaboration, lakini sasa unakuta mwingine ana ratiba zake. So ukikuta mtu ana ratiba zake, kwa hiyo inabidi ule muda hutaki kuupoteza, unashindilia tena. Ndio kile kipindi ambacho sasa Mapopo ishafanya vizuri, natakiwa nitoe back to back, nikatoa mapuipu yale manini. Kwa hiyo nilikuwa natoa ili huku nafanya mazungumzo, bana vipi tunaachia? Bado hivi na hivi, vitu vingine vinazidi kuendelea. Na huku pia nilikuwa nataka niendelee kutoa magoma mwenyewe ili watu waone okay, kijana una uwezo na nini. Yeah, hivyo.